Na katika ubeti wa pili kwa kumalizia akasema dhakara fihi fadla alilmi min jihati annahu hayatun lilqulub, akataja ilmu kwa kuelezea ubora kwa upande wa pili kwamba ilmu ndiyo uhai wa nyoyo. Ai anna hayata alabdi alhaqiqiyya, ya kwamba hakika ya maisha ya mja ya uhakika, innama takunu bililmi, mja anakuwa hai, uhai wa uhakika pale ambapo anakuwa na ilmu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah na mtume, idha da'akum lima yuhyikum, pale wanapokuiteni kwa yale yanayokupeni uhai. Falilmu a'la hayati lilibadi, elimu ndiyo uhai wa juu kwa kila mja, kwamba mja akitaka awe na uhai basi awe ni mwenye kuitafuta ilmu. Liannaha alhayata alhaqiqiyya, kwa sababu ilmu ndiyo uhai wa uhakika. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, awaman kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Allah anauliza, je, hivi yule ambaye aliyekuwa amekufa kisha tukampa uhai na tukamjalia yeye kuwa na nuru, nuru ambayo anatembea nayo baina ya watu, ni mfano wa yule ambaye yupo kizani, hata kuwa ni mwenye kutoka humo? Ai ahyainahu bililmi, anakusudia kwamba fa ahyainahu, tukamuhuisha sisi kwa kumpa ilmu, wal iman, na imani, wal huda, na mwongozo, wa taati llahi subhanahu, na akawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yushabbahu alwahyu, kwa sababu hiyo anasema ukawa unafananisha wahi, maana Qur'ani, fi ihyaihi lilqulub, katika kuzihuisha nyoyo, bilmai, kwa mfano wa maji, fi ihyaihi linnabati wal ardhi, katika kuhuisha mimea na ardhi, kwamba kwa sababu hiyo ikawa unafananishwa wahi, bimaana Qur'ani na ilmu, kwamba ni mfano wa maji katika kuhuisha ardhi na mimea, kama vile ambavyo elimu inazihuisha nyoyo. Walihadha qala subhana, kwa sababu hiyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu, je, hivi haijafika muda kwa wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, zikawa ni zenye kunyenyekea nyoyo zao katika kumkumbuka Allah, wama nazala min alhaqi, na yale yaliyotelemshwa katika haki, wala yakunu kalladhina utul kitaba, na wala wasiwe wao ni mfano wa wale ambao waliopewa kitabu min qabl, kabla yao, fatala alaihimul amad, na muda kwa wao ukawa ni mrefu, bimaana wakapitiwa na muda mrefu, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikaingiwa na ususuavu, wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao wakawa ni waovu. I'lamu, tambueni, anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha, hakika ya Allah ni mwenye kuzihuisha ardhi baada ya kuwa zimekufa. Faqad bayyana lakumul ayati la'allakum taqilun, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunaziweka wazi aya zetu ili muwe ni wenye kupata kuzingatia. Ai kama anna Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi al-ardha ba'da mautiha bilma, anazihuisha ardhi baada ya kuwa zimekufa kwa maji. Fa innahu subhana, basi hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi alquluba, ni mwenye kuzihuisha nyoyo baada mautiha, baada ya kuwa zimekufa, bilwahyi, kwa wahyi, Fa ahlul ilmi ahyaun bil ilmi, basi wale watakaokuwa na ilmu wao wapo hai. Kwa nini? Kwa ile ilmu ambayo wamekuwa nayo. Wa qawluhu, na kauli yake akasema, wa ahlul jahalati amwatun bijahalihimi, na watu wajinga ni wafu kwa ule ujinga wao. Hadha fihi, ndani ya maneno haya kuna anna man a'rada anil wahyi, hakika yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kupuuza wahi, walam yarfa bihi rasan, akawa hakujishughulisha na kujifunza na kusoma, fahuwa fi idadi lamwati, huyo anaingia katika idadi ya watu waliokufa. Qala taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, amwatun ghairu ahya'in, wamekufa wao hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawajui ni muda gani watakuwa ni wenye kufuliwa. Kwamba Allah akawataja watu wajinga ni mfano wa watu waliokufa, hawajui chochote na wala hawatambui ni muda gani watakuwa ni wenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kuwahesabu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, hawawi sawa watu waliokuwa hai na watu waliokufa. Walhayatu allati yahyaunaha laysat haqiqatan, na uhai ambao mtu mjinga anakuwa nao sio uhai wa hakika. Mtu mjinga anakuwa ni hai, uhai wa kiwiliwili chake, anatembea, anaonekana anatembea na mfano wa hayo, lakini huyo si mtu aliyekuwa hai. Bal hiya hayatun bahimiyatun, bali huo ni uhai wa wanyama. Yani mtu mjinga na mnyama ni sawa sawa, hawana tofauti. Falan'amu taakulu wa tashrab, wanyama nao wanakula na wanakunywa. Watal'ab watadhhab wataji, wanakuwa ni wenye kucheza, wanaondoka na kurejea. Watanamu wataqumu wataq'ud, wanyama nao wanalala wanaamka, mfano hayo. Kwa hiyo mtu mjinga naye huwa anakuwa ni mfano wa wanyama muda ambao anakuwa hana elimu ya dini yake.